Wa mahubiri nilisema kwamba aliye pembeni yako anaweza akawa pia ni adui yako, ingawaji kwa kuonekana anaonekana kama rafiki. Sasa sijui huyo wa pembeni yako ulikuwa umemwangaliaje tangu wakati huo mpaka sasa. Lakini je, wakati huo huo unatambua kwamba na wewe uko pembeni yake? Ndipo unapoanzia ugeugeu wa mwanadamu. Ndugu zangu, tunapotafakari, unapotafakari mateso ya Kristo, tafakari pia na wewe namna gani umemuumiza mwenzako ama umewaumiza wenzako. Tusimame kwa baraka. Bwana awe nanyi. E Bwana, tunakuomba uitazame familia yako hii ambayo Bwana wetu Yesu Kristo hakusita kwa ajili yake kujitoa mikononi mwa wakosefu na kuteswa mateso ya msalabani, anaishi na kutawala milele na milele. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani. Tumsifu Yesu Kristo. Nipende kusisitiza juu ya hayo matawi. Kila kipande ulichokishika kimebarikiwa. Kwa hivyo kila kipande cha hilo tawi ni kisakramenti. Lakini wakati mwingine sio ajabu ukakuta wengine mnaenda mnadondosha dondosha bila kujali humo njiani, kwa sababu matawi hayo tutakuja kuyatumia katika Jumatano ya Majivu katika mwaka unaofuata wa liturujia. Kwa hivi mtunze kila tawi, kila kipande cha hilo tawi ulilonalo.